Amepambana biashara, kamtaji alikokuwa nako fyu, kameisha. Akasikia kuna mahali wanakopa mkopo, yupo kachukua mkopo wa watu eti ajinusuru na kale ka mkopo. Wakati unafanya kazi, wakati kuna changamoto kazini, usipotafuta suluhu ya uponyaji wa uchumi wako au mafanikio yako mapema kabla ya uharibifu, kitakachotokea ni mauti. Watu watafarakana. Kama ni mke na mume wataachana, huyu atafunga virago anaelekea kwao, huyu atakimbia familia na iacha familia. Shangaa mtu amefilisika, amefunga kampuni, amefilisika, duka limekufa, amefilisika, mifugo yote imeondoka, amefilisika, kazi amefukuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumzia uponyaji, uponyaji wa mwili, unaweza kuwa na tatizo ulizaliwa nalo au kuzaliwa nalo, lakini umejikuta tayari unalo. Kwenye Biblia tunasoma kwa habari ya kipofu mmoja aliyezaliwa toka tumboni mwa mama yake. Alipozaliwa alikuwa ni kipofu. Tuko sawa? Toka kuzaliwa, mama anampokea mtoto mkononi, baada ya kumzaa ni kipofu, hakuwahi kuona mpaka amekuwa baba mtu mzima, lakini Yesu alimponya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna uponyaji. Unaweza ukajikuta una tatizo la kifua, tatizo la kansa, tatizo la ukimwi, umezaliwa nayo au umeipata ukubwani katika michakato ya maisha. Michakato ya maisha inaweza ikakusababishia matatizo, ukapata ajali ukawa kilema wa mguu, wa mkono, sawa? Jikuta katika changamoto za maisha, viungo vyako vimeathirika kwa namna moja au nyingine, pingili zimekufa, sijui magoti, sijui miguu. Hiyo tunasema inahitaji uponyaji wa mwili. Amina. Lakini kuna uponyaji wa kiuchumi. Uponyaji wa kiuchumi, wakati unafanya kazi haiendi sawasawa, wakati haijafika mahali pa kuharibika, hiyo inahitaji uponyaji. Uponyaji kabla ya uharibifu. Pasipo uponyaji panatokea uharibifu. Uharibifu tunasema ni mauti inatokea. Sawa? Mwili ukikutana na hizo suluba au usipopata uponyaji, kitakachotokea ni mauti ya kimwili. Huyu mtu ni sharti atakufa kwa sababu ya matatizo alionayo yanampelekea kwenye umauti. Vivyo hivyo uponyaji wa kiuchumi, wakati unashughulika na biashara, wakati unafanya kazi, wakati kuna changamoto kazini, usipotafuta suluhu ya uponyaji wa uchumi wako au mafanikio yako mapema kabla ya uharibifu, kitakachotokea ni mauti. Utashangaa mtu amefilisika, amefunga kampuni, amefilisika, duka limekufa, amefilisika, mifugo yote imeondoka, amefilisika, kazi amefukuzwa, amefilisika, amefukuzwa kazi, amepata redundancy na mengineyo yakatokea, ameikinai kazi, anaamua kuacha kazi mwenyewe kwa hiari yake, ni mauti imetokea. Sawa? Kushughulikia mauti ni kitu kigumu sana. Ni heri kushughulikia ugonjwa kabla ya mauti. Tuko sawa? Lakini kuna ugonjwa wa familia, kuna migogoro katika familia, kati ya watoto, kati ya baba, kati ya mama, kati ya wajomba, kati ya mashangazi. Kuna misukosuko humo ndani, maneno yasiyoisha, malumbano na namna chuki mbalimbali. Huu ni ugonjwa. Huu ni ugonjwa. Sawa? Huu ugonjwa usiposhughulikiwa, kitakachotokea ni mauti. Watu watafarakana. Kama ni mke na mume wataachana. Huyu atafunga virago anaelekea kwao, huyu atakimbia familia na iacha familia. Tuko sawa? Au ndugu na ndugu hakuna kusalimiana tena, mpaka wanalogana na kuoana. Mauti imeingia. Kuishughulikia ni kazi ngumu sana.
Tuko sawa? Watoto, una watoto wanasoma shule, badala ya kufaulu kielimu wanashuka. Tuko sawa? Mtihani wa kwanza ameshuka, mtihani wa pili ameshuka. Unajiuliza why, kuna nini? Lakini hakuwa hivyo awali. Tuko sawa? Lakini unaanza kuona anashuka max, vipi? Kuna shida gani? Utatui tatizo na utafuti kusolve kwa nini imetokea. Hautafuti suluhu, hautafuti. Mwisho wa siku anaanza kushika namba za chini. Mwisho wa siku waliokuwa wanampita, waliokuwa anawapita sasa wanampita. Mwisho wa siku anaanza kufeli. Mwisho wa siku hawezi kuendelea na masomo. Mwisho wa siku anaachishwa shule. Mwisho wa siku anafukuzwa shule. Mwisho wa siku anafeli kuendelea mbele. Alikuwa na maono ya kwenda mbali, sasa ni mkulima. Alikuwa maono ya kwenda mbali, sasa yuko mitaani, si ndio? Ndoto zake, maono yake, malengo yake yamefeli kwa sababu alikutana na ugonjwa haukushughulikiwa, badala yake ikazaa mauti. Shule imeshindikana. Anahesabu niliishia mahali fulani. Tuko sawa? Nilisoma sawa, kila mmoja amesoma hapa, lakini kuna mahali uliishia. Tuko sawa? Kila mmoja ulioko hapa, wengi inawezekana unajua kusoma na kuandika, si ndio? Lakini kuna mahali ulifanyaje? Uliishia pale. Lakini ambako hapakuwa kusudi. Tuko sawa? Kusudi uende mbali, lakini kuna mahali uliishia kwa sababu tiba ikupatikana haraka. Uchumi uliipiga familia, ulitamani kusoma lakini haikushughulikiwa, hii ikaathiri watoto, hawakwenda shule. Au walikuwa uchumi upo lakini akili zimefeli. Mzazi anajitahidi kupeleka huku na huku lakini hayaingii. Shida ni nini? Ugonjwa wa kielimu au kiufahamu umeingia. Lakini tabibu ni nani ambaye anastahili kuleta tiba ya hilo tatizo? Asipopatikana, kila kitu kinaishia. Kwa unafanya kazi, mwisho wa siku unajikinai, sitaki tena hii kazi. Aka sasa wewe uitaki kazi, unategemea nini kesho? Sitaki tu. Bwana nikakaa hivi hivyo. Aka kuna shida imetokea, si ndio? Kuna shida. Hii shida isipotatuliwa, huyu anakuwa na mfumo ule ule. Tuko sawa? Kesho akifanya kazi nyingine, hii sitaki, nilifikiri iko vizuri, kumbe haiko sawa. Kesho tuko sawa? Kuna shida haijapata ufumbuzi. Sasa uponyaji unashughulika na tiba za watu walioko kwenye nyanja hizo, lakini tu haiendi kwenye maisha tu ya kawaida, inaenda pia mbali hata kwenye masuala ya kiroho. Tuko sawa? Huyu mtu alikuwa muombaji, yaani muombaji anaweza akafunga siku 3. Tuko sawa? Akipiga magoti pale akaanza kuomba, masaa mawili anapita, la kwanza linapita, la pili linapita, la tatu linapita. Tuko sawa? Akikaa kwenye Bible akasoma, usimsumbue, atasoma ukurasa wa kwanza, bado anakiwa anaendelea, bado anasoma tu, si ndio? Yanaingia, anaona munuru kabisa, si ndio? Mwisho wa siku aliyekuwa ni muombaji wa masaa matatu manne, sasa hivi nusu saa hawezi kuomba, dakika 10 tu anaanza kupiga miayo, usingizi unaanza kumshika. Huyu si ndiye aliyekuwa muombaji wa masaa 4, si ndio? Tatizo limeingia, ugonjwa umeingia wa kiroho. Huyu alikuwa anapenda kusoma Biblia, huyu leo wiki nzima hajasoma Biblia.
Anaishika siku ya ibada. Kiroho kinakufa huyu. Tuko sawa? Kuna ugonjwa wa maisha ya kiroho. Huyu alikuwa anapenda kujisikia kutumika, kuimba, kushuhudia watu. Sasa ana mwezi hata ana habari ya kushuhudia watu. Kiroho kinakwenda kufa hiki. Tuko sawa? Ugonjwa umeingia wa kumtafuna kidogo kidogo, na anatafunika, hajapata tiba. Tuko sawa? Mwisho wa siku wokovu ameacha, kila kitu amekufilia mbali kiroho, lakini ugonjwa ulianza kuingia kidogo kidogo. Uponyaji unalenga kushughulikia na magonjwa katika nyanja zote nilizozitaja na ambazo sijazitaja. Lakini pia nikasema ukombozi na uponyaji. Ukombozi unashughulika na mambo ambayo yamekuwa mazito au sugu. Pale tumeandika watu wa magonjwa sugu au watu wa matatizo sugu. Kwa nini hili jambo limekuwa sugu? Ametibiwa we, imeshindikana. Ameenda kwa waganga we, imeshindikana. Amepambana biashara, kamtaja alikokuwa nako, fyu, kameisha. Akasikia kuna mahali wanakopa mkopo, yupo. Kachukua mkopo wa watu eti ajinusuru, na kale ka mkopo kameisha. Sasa nalipaje hapa ka mkopo? Kasikia mkopo mahali pengine, yupo. Kachukua pale ili aweze kujinusuru, na kenyewe huku anadaiwa, huku anadaiwa. Anachokifanya hakiendi. Anatatuaje? Anaanza kuuza shamba. Anatatuaje? Anauza nyumba. Vimeisha. Bado anapambana, haoni breakthrough. Hili jambo ni sugu. Tuko sawa? Jambo sugu linahitaji ukombozi. Asipouza wanakuja kumtaifisha. Akiona hana cha kutaifishwa hapa akajinusuru, anakimbia mji. Mtafute mimi na wewe, hautompata. Shida, tatizo liliingia, na lilipoingia hakuligundua haraka. Tuko sawa? Ili atafute tiba ya tatizo. Akaona madeni yamezidi, kitanzi uko wapi? Tuko sawa? Baba mtu mzima, mama mtu mzima, nashangaa akaning'inia. Shida alikuwa anadaiwa, mauti imeingia. Au kakimbia nyumba, watoto nitawalisha nini na madeni haya? Shida nini? Madeni. Mauti imeingia kwenye familia, mauti imeingia kwenye maisha yake, mauti imeingia. Huyu mtu bila ukombozi hawezi kurudi kwenye line. Tuko sawa? Haiwezekani. Hawezi kurudi kwenye line. Huyo mtu hawezi kuiona mbingu. Inawezekana yuko kanisani, ana jina zuri la dini, lakini bado parapanda ikilia hawezi kuingia mbinguni. Au siku ya kufa aingie mbinguni, si ndio? Kwa sababu ule magonjwa alionayo au vifungo alivyo navyo vinamnyima connection na Mungu. Kwa sababu? Kwa sababu Mungu ni wa haki. Kwa sababu leo anadanganya. Wana kikundi wenzake akamuuliza sipo, kumbe yupo. Kwa sababu niko Dar es Salaam, kumbe yuko Morogoro. Tuko sawa? Nimefiwa na mama yangu, niko msibani, kumbe mama mzima kakimbia tu madeni. Tuko sawa? Dhambi zinamtafuna, madeni yanamtafuna. Tuko sawa? Mauti ya kiroho iko hapo. Maisha yamekuwa failure. Mbingu hana na huwezi kufanikiwa. Tuko sawa?
Ana jina zuri la dini yake, lakini kwa Mungu hayuko. Na anachanga, anapambana na maisha, lakini amekuwa failure. Huyu mtu yuko kifungoni. Baki kusema bora nisingelizaliwa. Maisha yameshindikana, ngoja nikimbie mahali pengine. Shida sio kukimbia, tatua tatizo. Utakimbia utamaliza miji na vijiji, tatizo iko pale pale. Tuko sawa? Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anaporuhusu ukombozi, kwa sababu si tu kukuweka huru mbali na utumwa wayo, lakini pia kukupatia nafasi kwa uzima wa milele. Kwa sababu mtu wa namna hiyo pia mbingu hawezi kuiona. Ni mtu mwenye mashaka, ni mtu mwenye huzuni, ni mtu mwenye mawazo, ni mtu mwenye kuwaza maadui. Atatokea wapi sijui leo, sijui nitawaambia nini, si ndio? Maisha magumu, si ndio? Yesu nisaidie, lakini anaposema Yesu nisaidie, anawaza adanganyeje yani. Tuko sawa? Wokovu anautupilia mbali. Mnanisikia? Mnanisikia? Huyu anakosa furaha ya dunia, hana amani na familia, hana amani na maisha, afurahi, lakini pia hawezi kuiona mbingu. Bwana Yesu atusaidie. Wana wa Mungu, wakati Bwana Mungu Mwenyezi anaporuhusu ukombozi, ni kwa kukusaidia wewe binafsi na nyumba yako na maisha yako, lakini pia uweze kuona uzima wa nini? Tuko sawa? Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Anaenda kuchukua mali kwa mahali fulani, bidhaa. Kuna wengine wanachukua bidhaa nini? Mali kauli, si ndio? Kachukua hapa, ngoja niende kuuza, alafu nitakuletea, si ndio? Imegoma huko, si ndio? Kwa yule mteja wako uliokuwa unaenda, unaanza kumkwepa, si ndio? Unaenda tafuta wateja huku hujalipa, unatafuta mwingine, si ndio? Sasa unafikiri ukichukua huko ndio utaweza kulipa pale? Tayari kibali kimeondoka. Tuko sawa? Shida sio biashara, shida sio una wateja, shida inakutafuna kwenye ndani ya uchumi wako, si ndio? Baraka hazipo, unachokifanya hakina baraka. Tuko sawa? Maisha yako hayana baraka, kwa unachokifanya kinaharibika. Tuko sawa? Usipotatua hilo, hata mtu angekupatia mtaji wa mamilioni ya pesa bado utayeyuka tu, si ndio? Mafanikio yako kwenye pesa, mafanikio yako kwenye mtu. Huyu mtu amebarikiwa, huyu mtu amebarikiwa na Bwana. Huyu mtu aliyebarikiwa na Bwana anaweza akaanza na kamtaji kidogo akainuka, si ndio? Lakini huyu ambaye hajabarikiwa akaanza na milioni yote akafanyaje? Yakaisha. Tuko sawa? Aliyebarikiwa anaanza tu na kitu kidogo, anakwenda na ana amani. Tuko sawa? Alafu aishiwi mipango, aishiwi plani. Tuko sawa? Ana plani hiki, akikifanya kinaenda, anaona kinanyoka, amesha plani kingine. Anatembea na vision na maono. Hii itakwenda mpaka mahali fulani, nikifika mahali fulani nataka niongeze iende hivi, na vyote vinafanyaje? Amesheheni. Na yale aliyosheheni anayafanyia kazi, anathubutu na huwezi kumkataza. Tuko sawa? Anaona mbali. Tuko sawa? Kipawa ni kama kito cha thamani machoni paka aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Mungu umuumba mtu na kumpatia kipawa kitakachomfanikiwa. Tuwezi kufanikiwa wote kwa sura moja.
Kila mmoja lazima atembee kwenye nyanja fulani ili katika hiyo nyanja afanikiwe, si ndio? Kinachomfanikisha sio sura. Au amesoma, amefika chuo kikuu na wapi na wapi huko, si ndio? Kinachomfanikisha ni kipawa kilicho ndani yake. Haleluya!
Amen.
Kama kilishapigwa kile, hata angekuwa aliwapi, si ndio? Shangaa jamaa alishapanda amefika pala anaporomoka kutoka kule chini mpaka kutoka juu mpaka chini, si ndio? Na akishaporomoka ajui namna ya kutokeaga hapo. Tuko sawa? Kipawa kile kilichoko ndani akikuhifadhiwa vyema katika utakatifu, na shetani akapata nafasi ya kukipiga, si ndio? Kipawa. Kila mtu aliyezaliwa yuko na kipawa. Sifundishi kuhusu swala la baraka.